Mtazamaji wa UhondoTV, karibu katika mwendelezo wa taarifa kutoka maeneo mbalimbali. Langu jina Deborah Munisi. Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI, Mheshimiwa Angela Kairuki ameubana uongozi wa soko kuu la Kariakoo kwa kuwataka kuwasilisha nyaraka zote muhimu za kiutawala zinazodaiwa ziliungua na moto kwenye tukio lililotokea Julai 10 mwaka jana.
Kuna mtu hayuko sawasawa, bora aje ajisalimishe mapema, mtakuja kushangazwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nawatamkia hapa mbele yao, mtakuja. Serikali sio jinga, nyie mnaamini mmechomoka, yaani wala hamjachomoka hata kidogo, ndugu zangu. Hoja zilizobainika hamja. Serikali ina macho. Kama kuna kitu mnaona mlificha ndivyo sivyo, ni bora mje mjisalimishe mapema. Na mmesikia forensic audit, mnaifahamu vizuri? Haya. Haya, nakwenda mbele. Mapungufu yenu hayo mnajua ya utunzaji wa nyaraka. Backup systems. Backup systems mkiwa wapi? Kwa nini hamna backup systems? Kama ni mhasibu katika mafunzo hamuelezwi jinsi ya kuwa na backup systems? Sasa kwa nini hukuwa na backup systems? CIA huna backup. Ndio mtaeleza wakati wa forensic audit huko. Lakini mimi ninachowaambia tu kuwapa angalizo, mjue serikali ina nini. Nyie mliona mmechomoka eti hatuna. Nyaraka iwekwe sehemu moja baba, mtashangazwa. Ndio maana nawaambia kama kuna mtu anajua kuna alichokifanya, mjisalimishe mapema. Mimi nitalisimamia kwa umakini mkubwa kwenye hili. Na ndio maana waliponiambia kuna kuzindua bodi, nikawaambia nitatenga siku nzima nije nimalizane na issue ya bodi, kuambia kabisa tusije tukalaumiana mbele ya safari. Ndio maana nasema kama una jambo unalijua na ukikaa kimya, hilo ni kosa kisheria. Una taarifa unaijua haiko vizuri, ukakaa kimya, hujasaidia vyombo vya uchunguzi, hilo nalo ni nini? Ni kosa. Lakini tutaiachia vyombo vifanye kazi yake. Ndio maana nawapa tu second option, jamani, bado mna nafasi. Mkifikiri majibu mliojibu wakati ule ndio mmemalizana, hamjamalizana. Ni bora mjisalimishe mapema kuliko kukaa kimya. Hela ya serikali haiwezi kupotea hivi hivi tu. Lakini kama kulikuwa kuna hujuma pia itajulikana. Kama ni moto wa nini, natural disaster pia sijui janga, itajulikana.
Endelea kufuatilia UhondoTV kwa taarifa mbalimbali. Taarifa hii imeandaliwa na Emmanuel Charles.